Kwa majina ni Ann Mwende. Leo niko mahali hapa kuongelea mambo ya Homa Bay, vile mambo ilikuwa huko na vile tuliona vile kuliendelea. Thank you.
So kulingana na wewe kozi kitu si, kwanza ulienda Homa Bay ama ulikuwa tu Nairobi?
Mimi si kwenda Homa Bay but nilifuatilia chenye kilikuwa kinaendelea pale Homa Bay, lakini si kwenda Homa Bay. Nilifuatilia kwa online.
So kwa maoni yako kuhusu Homa Bay uliona vipi?
Okay, ile kitu iliendelea pale Homa Bay, watu wanapika nini Gladys Wanga vita sana, wakisema ni yeye alileta goons wakuja ku attack watu wa Linda Mwananchi. Lakini ukiangalia kwa media na ukiangalia zile videos zimerushwa kwa mitandao, tunaona magoons wengi wanatoka kwa msafara ya watu wa Linda Mwananchi. So kwangu mimi naweza kusema watu wa Linda Mwananchi wao wenyewe walijibebea magoons wao wakaenda kujiattack wao wenyewe wakitafuta sympathy kwa mwananchi. Yeah.
So hizi vitu zao ni tu ile kipindi. So for example watu wanasema Homa Bay, Gladys Wanga, Opondo Kaluma na hawa watu wa Homa Bay. So ni kama wamefanya yani ile watu wa Jaluo wakosane na kabila zingine. Hii kitu kulingana na wewe unaona ni ukweli ama?
Hii naweza kusema ni uongo na ni uongo mtupu, na nimesema hii ni sympathy watu Linda Mwananchi walikuwa wanatafuta, kwa mwananchi, kusema waliwekewa mitego, waliwekewa magoons, wana attack Gladys Wanga na akina Omolo na wale wengine. Hii ni mambo ambayo hatutakubaliana nayo, waharibie viongozi wengine wa pale Homa Bay majina. Kwa hivyo watu wa Linda Mwananchi, tafadhali tunawasihi na tunawaomba, mkianza misafara yenu wacheni kutafuta sympathy kwa mwananchi. Endeni misafara yenu, mpige siasa zenu safi na mwache kuingiza wanasiasa wale wengine pale ndani ya siasa zenu. Kwa hivyo mwachane na Gladys Wanga kabisa, mwachane na Omolo kabisa. Tunajua magoons walikuwa wenu na mwache kutafutia Wajaluo vitina. Hiyo ndio naweza kusema.
Uko poa? Nikuulize? Nikuulize, who is the presidential candidate 2027?
Na vijana, unajua sasa hivi vijana sisi hatuna kazi na hatuna shughuli tunajishughulisha nayo, lakini ule mwanasiasa unakuja unachukua vijana unawapea pombe shilingi 1,000 2,000, alafu unawatuma kwenda kuharibu pahali. Hiyo ni makosa. Mimi sioni kama hapo unapotosha vijana. Kwa nini wewe usiite wale watoto wako ama watu wa kwako uwapeleke waende wafanye maandamano ama waende waharibu kwa pahali ama kwa tamasha fulani? Haifai. Na Gen Zs, mimi nitakuwa nitawaomba hivi, vitu ya kujiingiza na kujiweka katika goonism si mzuri. Goonism ni kitu inaenda kuharibu maisha yako. Unapewa shilingi kidogo ambayo unaenda kukunywa pombe, unaenda kukunywa bangi, unaenda kufanya kitu ambayo ieleweki. Ila Mr. President, mimi ningekuomba kitu moja. Vijana ambayo tunasema ni goonism, mna haya ili waweze kutekeleza vitendo zenyu viovu. Kwa nini usichukue huyu mtu mwenye ako na courage ya kubeba panga, ako na courage ya kubeba bunduki, ako na courage ya kubeba muti ya kwenda kupiga mtu, ako na courage ya kusimama katikati ya umati ya watu na aanzishe vurugu? Kwa nini usichukue hawa watu uwaweke pale, wakuwe wengine wakuwe KDFs, wengine wakuwe polisi? Lakini ikifika mahali kama hapo hautaki. Ukiambiwa niko hapa nataka niingie KDF, hautaki, unataka pesa, unataka uhonge, wakuhonge. Ila vijana pale mashinani wanaumia, hawana job. Ukiwachukua uweke pale watakuwa wanasaidika, lakini wakikaa idle lazima watafanya vitu vichafu vichafu na watafanya vitu ambazo hazitakuwa zinapendeza nchi. Kama nchi yetu tukue watu ambayo tunapenda amani, amani na Gen Zs tukue na amani, tushirikiane, usikubali kuhaiwa kwenda kufanya vitendo ambavyo si vya kawaida, vitendo ambavyo vinaenda kuharibu maisha yako, zinaenda kuharibu familia yako, vitendo ambavyo zinaenda kuharibu we mwenyewe maisha yako completely. Mimi ningeomba Mr. President, ulisema ya kwamba utapea vijana kazi, utapea vijana, utaandika, utaajiri vijana kwa katika makazi tofauti tofauti, lakini hii ilikuwa tu story ya wanasiasa. Ni kama saa hii kila mtu anakuja na ajenda zake, nitasaidia wamama, nitasaidia wazee, nitasaidia vijana, lakini ukishapata kura hiyo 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 sasa kusaidia inaisha. Unaanza sasa kurudisha pesa zenye ulikuwa unatumia, ambapo sasa unaacha wale watu wakiwa pale wamekaa pale, hawana kazi, hawana mwelekeo. Baadaye sasa ndio ukuje uanze kuwatumia, ambapo si vizuri.
Mimi ningeomba tudumishe amani kwa hii uchaguzi inakuja, tukuwe na upendo, tuache vitu ya tribalism. Sisi ni Wakenya na bado sisi Kenya ni yetu, na sisi ndio Kenya, si ati sisi sasa tuanze kuharibu Kenya. Goonism haitasaidia. Kitu kingine ningeomba ni wanasiasa, tafadhali tuache comedies. Wanasiasa tumechukulia sasa Kenya sasa, kila mwanasiasa ni comedian, kila mwanasiasa akienda pahali ni content anaunda, kila mwanasiasa akitembea pahali ni content. Hakuna venye utaambia mtu ati umetoka pahali umekuja na watu wako utekeleze shughuli yako, then ukuje uanze kuambia wananchi ati sasa mimi nilifanyiwa hivi. Si hata nyinyi mliona kuna behind the scene. Sisi wenyewe kama wananchi, sisi kama Gen Zs tunajua hii mambo ya kutumia Gen Zs ni kitu imeanza sasa kuonekana. Gen Zs hawana kazi, hawana job. Kwa nini usiache hii vitendo, uchukue hao Gen Zs uwaajiri, hata wakuwe security wako, wakuwe wakikuprotect, si wa kuenda kuvuruga pahali. Hiyo ni tabia ingine mbaya sana, na mi ningeomba Wakenya tutulie, tuache, tukuwe na amani, tuache vurugu mingi, na tuombe wanasiasa wetu pia waache kutumia vijana kwa ile hali ambayo wanayotumia saa hii. Kama wameanza mapema hivi na bado election haijafika, inamaanisha Kenya tuko katika hali ya hatari ambayo itafanya Kenya ikuwe na machafuko mabaya, machafuko mengi, mauaji, kumwaga damu na ambapo si mzuri.